Wangapi wanampenda Dr. Magufuli? Wanyoshe mkono. Ambao wanampenda Rais Magufuli, usishushe mkono, wewe nyosha mkono juu namna hii. Wanaompenda rais wetu Dr. Magufuli oye! CCM oye! Ndugu katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade James Mgego, Mheshimiwa DC Richard Atufigwege Tuntufye Tumkum Kasesela, lakini natambua uwepo wa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa Comrade Jamila Zawadi Abdalla. Vile vile natambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa, mwenyekiti wa seneti idara ya vyuo na vyuo vikuu, katibu wa masa wetu wa mkoa Comrade Isaac Mgovano, lakini nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani wetu Chengula, diwani wa kata ya Mwangata, ila natambua uwepo wa mjumbe makini kaka yangu mpendwa Joseph Mwamgongolwa, lakini natambua vile vile uwepo wa mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, dada Tumaini Msowoya, lakini nitambue uwepo wa vijana wenzangu, viongozi wa kata, wa mashina, wa matawi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, lakini kwa upekee sana mwenyekiti wetu wa chipukizi, itoshe kusema asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu katibu na Mheshimiwa DC, leo hii tulifanya tupange majumuisho ya ziara ambayo tulifanya ya siku 5 ndani ya mkoa wetu wa Iringa, na tulianza ziara katika wilaya ya Mufindi ambapo tulitembelea miradi ya maendeleo, lakini baada ya kumaliza tulienda wilaya ya Kilolo tukatembelea miradi ya maendeleo, tukaenda Iringa vijijini tukatembelea miradi ya maendeleo, na hatimaye jana tukamaliza katika wilaya hii ya Iringa, manispaa ya Iringa, kutembelea na kukagua pia miradi ya maendeleo. Lakini huko kote ambako tumepita tumeona miradi mizuri, miradi ambayo imetekelezwa na serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya rais wetu na amiri jeshi mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pigeni makofi kwa Dr. Magufuli. CCM oye! Lakini leo hii tulipanga tuweze kufanya majumuisho, vijana wenzetu wa mkoa wa Iringa muweze kutambua serikali imefanya nini ndani ya mkoa wetu wa Iringa, lakini serikali yetu imefanya nini ndani ya taifa letu, kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo serikali inayafanya lakini yamekuwa hayaelezewi kwa undani. Kwa hiyo kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tuna wajibu wa kwenda kufafanua kwa wananchi nini serikali imefanya. Wananchi wakishaelewa serikali yao inafanya kazi gani, itakuwa ni rahisi serikali yetu kuelewekwa na watu wengi katika maeneo yao. Lakini kabla sijataja miradi hiyo, nipende kumpongeza mkuu wetu wa wilaya DC Kasesela kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya wilaya hii. Mheshimiwa DC oye! Sote ni mashahidi kwa kazi anayoifanya, hatuna shaka. Mheshimiwa DC, tunakupongeza, lakini tunashukuru kwa ushirikiano wako katika ziara yetu. Tunashukuru namna ambavyo unashirikiana na Umoja wa Vijana kuhakikisha tunafanya kazi kwa weledi katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini washukuru viongozi wote ambao mnatupa ushirikiano, na zaidi ni washukuru nyinyi vijana. Sasa katika ziara yetu kuna baadhi ya mambo naomba nikae ili niweze kuzungumza vizuri. Baadhi ya mambo ambayo tumeyatembelea katika miradi ndani ya mkoa wa Iringa. Kwa ujumla ndani ya mkoa wetu wa Iringa, tukianza na sekta ya afya. Vijana lazima mtambue kwamba serikali imeleta fedha nyingi kwenye sekta ya afya. Kwanza, serikali imejenga hospitali za wilaya. Kila wilaya kuna hospitali imejengwa. Wilaya ya Mufindi hospitali imejengwa na serikali imetoa bilioni 1 na milioni 500. Wilaya ya Kilolo imejengwa hospitali ya wilaya ambayo inagharimu takriban bilioni 3 na milioni 700. Lakini hapa manispaa tuna hospitali ya Frelimo ambayo serikali imeleta takriban milioni 400. Ukienda Iringa vijijini, eneo la Igodikafu imejengwa hospitali ambayo inagharimu bilioni 1 na milioni 500. Kwa hiyo kwa ujumla katika sekta ya afya, hospitali peke yake ambazo zimejengwa zinagharimu takribani bilioni 7 milioni 123 laki 5 87 567. Pigeni makofi kwa serikali ya awamu ya 5. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, Bado tumeona serikali imeendelea kuboresha vituo vya afya na imeendelea kukarabati vituo vya afya ndani ya mkoa wa Iringa. Na mpaka leo tunapozungumza tuna takriban vituo vya afya vitano ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuvitengeneza, na vituo vyote kwa ujumla vimegharimu zaidi ya bilioni 3 na milioni 95. Naomba muipigie serikali makofi kwa kazi kubwa kutekeleza ilani. Lakini ukiachana na hivyo, bado kumekuwa na urekebishwaji wa vyumba vya wagonjwa na vifaa tiba katika maeneo yetu. Lakini pia duka la dawa ambalo lipo katika hospitali ya rufaa, jumla yake vitu hivi vinagharimu takriban milioni 380. Naomba mumpigie makofi Dr. Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini haya yote ambayo yapo katika sekta ya afya, katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015 ukiangalia ukurasa wa 81 ibara ya 49 imefafanua kwamba serikali itakwenda kuboresha sekta ya afya, na tumeona serikali imetekeleza kwa vitendo. CCM oye! Nani kama CCM? Lakini sambamba na hilo, katika sekta ya elimu, ukichukua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 89 ibara ya 51, serikali imeelezea namna gani itakwenda kuboresha sekta ya elimu. Na leo hii tunapozungumza ndani ya mkoa wa Iringa, serikali imeweza kuleta fedha na imeweza kuongeza madarasa kutoka 1517 mwaka 2015 kufikia idadi ya madarasa 1646 mwaka 2019, na madarasa hayo yanagharimu takriban bilioni 2 na milioni 500. Pigeni makofi kwa serikali ya awamu ya tano. Hizi ni fedha nyingi ambazo serikali imezileta. Lakini ukiachana na hilo, katika sekta ya elimu bado serikali imeweza kujenga nyumba za walimu toka 550 mpaka 589 mwaka 2019, na nyumba hizo zinagharimu takriban milioni 441. CCM oye! Ukiachana na sekta ya elimu, bado kuna mambo yamefanyika. Maabara ya shule zimeongezeka kutoka maabara 171 mpaka 268, na maabara zote kwa ujumla zinagharimu zaidi ya bilioni 2 na milioni 848. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani serikali ya awamu ya tano inavyotekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Lakini ukiachana na hapo, kumekuwepo na ukarabati wa shule kongwe ambapo serikali imeleta fedha kuhakikisha shule hizo zinakarabatiwa katika wilaya zote za mkoa wetu wa Iringa, na baadhi ya shule hizo ikiwemo Lugalo, ikiwemo Ifunda, ikiwemo Iringa Girls na kadhalika. Na gharama za ukarabati wa shule hizo zinafikia bilioni 6 na milioni 316. Dr. Magufuli oye! Kwa hiyo vijana lazima mtambue serikali imefanya kazi kubwa katika sekta ya afya, lakini serikali imefanya kazi kubwa katika sekta ya elimu kwa kuhakikisha inatekeleza ilani kwa vitendo. Lakini ukiachana na hapo, katika sekta ya maji, ukichukua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 103 ibara ya 53, serikali iliahidi mwaka 2015 itakwenda kuboresha sekta ya maji. Na leo hii tunapozungumza kumekuwa na miradi mikubwa ya kimkakati ambayo serikali imetekeleza. Ukienda pale Mafinga kuna mradi wa tanki la maji wa lita milioni 1 na mradi ule umegharimu takriban milioni 823. Ukiachana na hapo, ukienda Ilula kuna mradi wa maji ambao umejengwa tanki la lita 500,000 na mradi ule umegharimu takriban bilioni 5 pamoja na kusupply DP katika maeneo ya wananchi. Lakini ukiachana na hapo, hapa manispaa ya Iringa kuna mradi mkubwa wa Igumbilo ambao umejengwa wa maji na serikali imeleta fedha bilioni 1 na milioni 600. Nani kama CCM? Kwa hiyo kuna kazi ambazo serikali inazifanya, lakini baadhi ya watu hawazijui kazi hizo. Ni jukumu letu mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunafafanua na kuleta yale ambayo serikali yetu inafanya. CCM oye! Lakini ukiachana na hapo, serikali iliahidi katika ilani ya uchaguzi, ukienda ukurasa wa 110 sura ya 5 ya ilani hii, serikali ilisema itakwenda kuboresha maendeleo ya vijana na wanawake, lakini bila kuwasahau watu wenye ulemavu. Na serikali kupitia ilani hii iliahidi itatenga mapato ya ndani ya halmashauri 10% ya mapato ya ndani yaende kuwanufaisha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kina mama hoye! Vijana hoye! Na leo hii tunapozungumza kuna ongezeko la fedha ambalo limeongezeka Mwaka 2015-16 ambapo fedha hizo zilipelekwa kwa vikundi 86 mpaka kufikia fedha milioni 386,210,000, ambapo fedha hizo walipewa vijana mwaka 2018 na 19 na vikundi vya vijana 126 vilinufaika na fedha hizi. CCM oye! Lakini ukiachana na hapo, bado serikali iliweza kutenga fedha za watu wenye ulemavu. Mwaka 2018-19 serikali ilitoa milioni 479 kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini kina mama walipewa mwaka 2018-19 milioni 711. Mnaweza mkaona ni kwa namna gani serikali inavyotekeleza ilani ya uchaguzi kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Lakini sambamba na hilo, katika mkoa wa Iringa kupitia mkuu wetu wa mkoa Comrade Salum Ally Hapi aliweza kufanya ziara ya Iringa mpya na aliweza kukutana na kero mpya, kero 800, na waliweza kutatua kero papo kwa papo zipatazo 268 na kero nyingine ambazo zilibaki takriban 552 waliweza kuzimaliza ofisini. Kupitia ziara ile, kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, tunampongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuhakikisha anatatua kero za wananchi kwa kuwafuata mahali walipo. Dr. Magufuli oye! Lakini sambamba na hilo, bado serikali inaendeleza kutekeleza miradi ya kimkakati, na hii miradi vijana lazima muijue na lazima muiseme kwa watu waweze kuelewa. Serikali inajenga reli ya kisasa, Standard Gauge Railway, kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, na reli ile inagharimu takriban trilioni 7, na kukamilika kwa reli ile kutasaidia kukuza uchumi wa taifa letu na maendeleo yatakuja kwa kasi kubwa. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Lakini ukiachana na hilo, bado serikali inajenga mradi mkubwa wa umeme ambao ni bwawa la Mwalimu Nyerere, na mradi ule unagharimu takriban trilioni 6 na bilioni 500, na kukamilika kwa mradi ule tutakwenda kuzalisha umeme megawati 2115, na gharama za umeme zitashuka na wananchi watafurahia matunda ya serikali yao. CCM hoye! Lakini ukiachana na hilo, bado serikali imejenga hospitali za wilaya zipatazo hospitali 69 mpaka leo tunapozungumza, na kila hospitali moja inapewa bilioni 1 na milioni 500. Hii ni miradi mikubwa kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya bora ili waweze kufanya kazi kwa bidii. Lakini serikali ya awamu ya 5 imeweza kujenga vituo vya afya vipatavyo 352 nchi nzima, na kila kituo kimoja kinapewa milioni 400 mpaka milioni 500 kuhakikisha afya za Watanzania zinakuwa bora na wazidi kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya afya zao na maendeleo ya taifa lao. CCM oye! Vijana oye! Dr. Magufuli oye! Lakini pamoja na hayo yote yanayofanyika, bado serikali imetenga bilioni 28 kila mwezi kuhakikisha watoto wa masikini wanapata elimu na wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kupeleka watoto shule, kupitia mpango huo watoto wengi wameongezeka mashuleni. Hivyo mna wajibu wa kwenda kufafanua mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu. Lakini jambo lingine ambalo serikali imelifanya ni kuhakikisha inaongeza bajeti katika sekta ya afya kwa kununua dawa za kutosha, lakini ufufuliwaji wa shirika letu la ndege ATCL, na leo hii serikali imenunua takriban ndege 8 kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa kwa kasi kwa mapato ambayo yanaletwa na watalii, na mapato yanapopatikana ndani ya taifa letu, hayo yanasaidia kuchochea maendeleo. Pigeni makofi kwa serikali ya awamu ya tano. CCM oye! Lakini ndugu vijana, kuna jambo ambalo nilipenda nilizungumze tena kwa kauli moja. UVCCM mkoa wa Iringa tumeamua na tumedhamiria kusema kwamba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 vijana wote wa mkoa wa Iringa tutasimama kuungana na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pigeni makofi kwa Dr. Magufuli. Iwe mvua, iwe jua, kiwe kifuku, kiwe kiangazi, tutahakikisha tunakwenda kutafuta kura za rais za kutosha. Lakini lazima tukubaliane, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kwa kauli moja tunakubaliana na tumekubaliana kwenda kuhakikisha majimbo yote ndani ya mkoa wetu wa Iringa yanarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiachana na hilo, Bado Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kwa kauli moja tumekubaliana kwamba kata zote 106 ndani ya mkoa wetu wa Iringa zinakwenda kushinda kwa kishindo kwa wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na leo tunasema tena kwa kauli moja vile vile, asiwepo mtu yoyote atakayejaribu kuvuruga umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Huyo ni halali yetu. Vijana lazima tuungane na lazima tuonyeshe jeuri ya chama kwamba UVCCM mkoa wa Iringa na wilaya zake tuna uwezo na tuna nia na tunaweza kushinda kwa kishindo mwaka 2020. Kwa hiyo kwa kauli moja ile ile, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunasema leo kwamba wale wagombea wa vyama vingine wajiandae kisaikolojia, kwa sababu kwa nini tunakwenda kushinda na tunajiamini? Serikali kupitia ilani hii ya uchaguzi imetekeleza ahadi zake kwa 100%. Katika sekta ya maji, maji yanapatikana, uongo kweli? Elimu bila malipo inatolewa, haitolewi? Tukienda kwenye sekta ya afya, hospitali zimejengwa, hazijajengwa? Kwa nini mtu akikuuliza UVCCM wanasema tunashinda? Waambieni tunashinda kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani kwa 100%. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, bado Chama cha Mapinduzi kimeweza kutatua kero za vijana, kimeweza kutatua kero za kina mama, kimeweza kutatua kero za wazee, lakini kimeweza kushughulika na matatizo ya watoto. Kwa hayo mambo ambayo yamefanyika, hatuna sababu ya kupepesa macho. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni saa 12 asubuhi. Hili jambo nilipenda waandishi wa habari lieleweke wazi kwamba leo tulikutana hapa kufanya maazimio na kauli mbiu yetu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, tunasimama sisi na kusema tumeuwasha moto, tunasimama na Magufuli. Wote turudie kauli hii, 2020 UVCCM mkoa wa Iringa, tumeuwasha moto, tunasimama na Magufuli. Dr. Magufuli oye! CCM oye! Ndugu waandishi wa habari, hayo yalikuwa ni yangu machache ya kuzungumza kwenu, lakini bado nina maongezi na vijana. Kwa hayo ambayo tumeyaongea kwetu yanatosha, na niwashukuru sana kwa upendo na ukarimu wenu. Naomba tukutane wakati mwingine tutakapowahitaji, lakini tushirikiane, tushauriane, na pale ambapo mnahisi nimewakosea, naombeni radhi waandishi wangu wa habari, na Mungu awabariki. Asanteni.